Mkongomani Jean Otosi Baleke, nyota anayekipiga ndani ya Simba Sports Club kwa hivi sasa, anazidi kuviteka vichwa vya wadau tofauti tofauti wa soka pamoja na mashabiki wa Simba Sports Club, hususan wale ambao wanaendelea kufuatilia msimamo ama mbio hizi za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Nyota huyu ameonekana kuwa na kiwango bora sana kwa siku za hivi karibuni. Kabla ya kukukaribisha rasmi, wacha nikupe rekodi zake ndani ya mechi tano hizi za hivi karibuni. Ameshinda magoli 11. Ni nyota ambaye anakiwasha kwelikweli. Nikukaribisha sana ndani ya kurasa zetu za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Mimi ni Nixon Bon, mwanamichezo ambaye huwa nakupitisha kunako medani za kimataifa na kitaifa kuangazia yale yaliyojiri kwenye michezo. Tumeshuhudia mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, NBC Premier League, Ihefu Football Club wakiikaribisha Simba Sports Club ndani ya uwanja wa Highland Estate ndani ya Mbeya kule Mbarali, na ambapo Simba imeondoka na ushindi wa mabao 2-0 na kunyakua alama zote tatu kutoka huko kwa ao Walima Mpunga. Yes, goli la dakika 84 na 86 kutoka kwake Jean Otosi Baleke inawafanya Simba kuanza safari ya kurejea Dar es Salaam wakiwa na shangwe kweli kweli. Sasa nataka nikutaarifu jambo moja ambalo yawezekana ulikuwa ulifahamu ama unalifahamu lakini si kwa undani. Mnyama amechomoka ndani ya ardhi ya Mbarali. Mnyama amepata ushindi, Simba Sports Club anapata alama tatu dhidi ya Ihefu FC, na inakuwa msimu huu wa 2022 2023 Simba ndio inakuwa timu pekee kutoka Dar es Salaam ambayo imepata matokeo ya alama tatu kwenye uwanja wa Highland Estate uliopo Ubaruku Mbarali, Mbeya. Yanga, KMC na Azam FC zote zilipoteza mechi zao mbele ya Ihefu kwenye uwanja huo. Simba yeye ameweza kujinyakulia alama zote tatu. Sasa gumzo zaidi ni nyota wa Kikongomani Jean Otosi Baleke ambaye ameonekana kuwa kwenye kiwango bora zaidi siku za hivi karibuni, na namba zake hazidanganyi, namba zake zinatisha kwelikweli. Amefunga kwenye mechi tano za mashindano yote kwa maana ya ligi kuu, kombe la shirikisho la TFF na ligi ya mabingwa Afrika. Katika mechi hizo tano amefunga jumla ya magoli 11 ikiwa ni hat-trick mbili, magoli mawili mawili kwenye mechi moja mara mbili na goli moja kwenye mchezo mmoja, akiwa amefunga magoli mawili dhidi ya Ihefu ndani ya ligi kuu ya NBC, alikadhalika akifunga magoli matatu kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya Ihefu hao hao, kisha akafunga goli moja dhidi ya Raja Casablanca kwenye uwanja wa Mohamed 5 nchini Morocco kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika ikiwa ni hatua ya makundi, na akafunga magoli mawili kwenye mchezo wa klabu bingwa huo huo hatua ya makundi dhidi ya Horoya, mchezo ambao uliisha kwa jumla ya goli 7 kwa wekundu wa Msimbazi kuondoka na ushindi huo mnono. Akafunga magoli matatu dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye ligi kuu ya NBC. Hizi ni mechi tano za mwisho ambazo Baleke ameonekana kukiwasha kweli kweli na amekuwa na moto ambao haushikiki. Na nikujuza tu kwa mbio ambazo anazo hivi sasa ndani ya ligi kuu soka Tanzania Bara, wengi wanaanza kupiga mahesabu. Je, angeanza msimu ingekuwaje? Huku kinara akiwa na magoli 15 pekee, naye ni mkongomani mwingine Fiston Kalala Mayele anayekipiga ndani ya Young Africans. Na nikujuze tu kwamba Baleke pamoja na Mayele wamecheza ligi moja nchini Kongo, na nyota hawa wawili walikuwa timu mbili kinzani ndani ya Kongo, mmoja akitumikia TP Englebert Mazembe ambaye alikuwa ni Otosi Baleke, na Mayele akitumikia timu kutokea Kongo inayofahamika kama AS Vita. Mayele alizidiwa ubavu na Jean Baleke. Baleke ni kujuze tu kwamba kwa sasa ana umri wa miaka 21 akiwa bado kijana mdogo kabisa, lakini moto wake ni wa kuotea mbali, na hivi sasa anakipiga ndani ya Simba na ameanza kuonyesha makucha yake akiwa anakiwasha kwelikweli kwa kutupia siku baada ya siku. Msimamo wake kwa hivi sasa, kwa namna ambavyo anafunga, tumeona magoli 11 ndani ya michezo mitano.
Si jambo dogo. Tuendelee kusubiri kuona atakomea wapi. Je, ataweza kufikia pale alipo Fiston Kalala Mayele? Mayele ataongeza goli ama atasalia pale pale? Baleke hivi sasa ana goli 7 ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, akiwa nyuma ya Moses Phiri ambaye yeye ni kinara wa mabao ndani ya Simba Sports Club na goli zake 10. Je, mwendo wa Simba utakuwaje? Mwendo wa vinara hawa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara utakuwaje? Tuendelee kusubiri na kuona, huku tarehe 16 ndiyo siku ambayo tunaisubiri kwa hamu zaidi kwenda kuona dabi ya Kariakoo, wekundu wa Msimbazi wakikaribisha Young Africans na nyota wote wakitazamiwa kuwa kwenye kiwango bora. Twende tukashuhudie miongoni mwa dabi bora barani Afrika na dunia kwa ujumla. Tusubiri na kuona itakuwaje. Ni mimi Nick Soboni, mwanamichezo mwenzako. Asante sana kwa kuungana nami kukupitisha kunako medani za soka.